Mungu anachokikonsida kabla ya kuamua akupe hayo maisha, huwa anaangalia uwezo wako, your capacity. Anaangalia uwezo wako. Mstari wa 15 anasema akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Kwa hiyo humu ndani sisi wote hapa unaowaona, kila mtu ni wakili wa Mungu kwa kadiri ya uwezo wake. Hakuna ambaye ni exceptional kwamba yeye sio wakili hapa wa Mungu, amekuja tu bahati mbaya duniani. Kila mmoja humu ndani kwa kadiri ya uwezo wako, wewe ni wakili wa Mungu. Na kwenye mfano huu tutaona aina mbili za mawakili. Kuna mawakili wasio na faida na kuna mawakili wa faida. Unajua, ukielewa somo la uwakili, moja ya kitu litakusaidia sana, hasa leo kwa context ninayofundisha, utaacha kushindana na watu wengine wengi wanaotaka kushindana na wewe. Utagundua kuwa hayo maisha yako ni yako, hauna mtu wa kushindana na wewe. Mimi ni wakili wa maisha yangu, sio maisha yako. Na Mungu alichonipa amenipa kulingana na uwezo wangu, sio uwezo wako. Lakini ukweli ni kwamba kuna ambacho ninacho wewe huna. Unajua, hata kama wote tunaimba vile vile, lazima kuna namna unavyoimba wewe ni wewe, ninavyoimba mimi ni mimi. The difference must be there, kwa sababu kigezo cha uwakili anatoa Mungu kulingana na capacity ya kila mmoja. Na mahali pengine akasema hakuangalia tu uwezo, alikonsida uwezo na namna alivyopenda Mungu. Moja ya mfano mwingine bora kabisa wa uwakili, kuna siku Yesu alitoa mfano akasema, mtu mmoja alienda akatafuta watu, akamwambia, jamani, njoeni mlilimie shamba. Wengine akawafuata saa 11 alfajiri, akapatana nao jioni, nitawapa dinari 1. Wakamwambia, sawa bwana, tutalima. Wengine akawafuata saa 6 mchana, akawaambia jioni nitawapa dinari 1. Wakamwambia haina shida, tutalima. Wengine akawafuata saa 9 jioni, akawaambia jioni nitawapa dinari 1. Wakamwambia haina shida, tutafanya kazi ya shamba. Na wengine akawafuata saa 11, akawaambia jioni nitawapa dinari 1. Wakasema haina shida. Walipoingia shambani, wameanza kulima, filimbi ikapigwa, haya nendeni kila mtu akachukue kiliko chake. Kwa hiyo wale wa saa 9 walipewa dinari 1, wa saa 12 asubuhi walipewa dinari 1, wa saa 6 mchana walipewa dinari 1, na wa saa 11 jioni wakapewa dinari 1. Wana wakaandamana. Akamwambia hapana, hii sio haki, hii sio haki. Akamwambia ndugu zangu, kwani hatukukubaliana? Mimi ninampa kila mtu. Kwanza haya ndiyo makubaliano, lakini la pili, mimi nampa kila mtu ninavyotaka mimi. Wewe tulikubaliana unaanza 11 asubuhi hadi 11 jioni, chukua chako nenda. Hiyo ndio sababu kuna yule mjomba wako alikutesa miaka yote, alafu dakika ya mwisho kabla hajakata roho akasema, Bwana Yesu, naja kwako. Utamkuta na yeye mbinguni anaimba, tutaimba na Bwana. Hawezi kumwambia Mungu ungemwacha. Kuna mapenzi ya Mungu, anafanya kila anavyopenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa uwakili, mwambie jirani yako uwakili. Kwa kila mtu kulingana na uwezo Mungu anaojua unao, amekupa kitu, ameangalia. Na nimesema hapa mwanzo, ukijiona tu unapumua, maana yake wewe ni wakili wa Mungu. Yaani as long as unavuta pumzi, wewe ni wakili. Kuna kitu Mungu amekupa, ameangalia unaweza kukifanya, kaangalia uwezo, hajakuacha uhengiheng tu namna ulivyo. Akampa mmoja talanta 5, mmoja 2, na mwingine akampa 1. Kila mtu aende akazifanyie kazi, alafu yeye akasafiri. Sasa kabla hatujaendelea, naomba nikutajie maeneo makuu matano ya uwakili.
Ambayo Mungu amekupa na utatolea hesabu. Ameangalia capacity yako, ameangalia Mungu amekupa sawa sawa na uwezo ulionao. Eneo la kwanza ni kama nilivyoongea, uhai wako na maisha ulionayo. That life is not your own. Na wengi hawaelewi hili. Kwa hiyo tuna makundi mengi ya watu ambao hawajui. Tuna watu wengi ambao hawajui kuwa wao ni mawakili wa maisha Mungu aliyowapa. Na hii imesababisha watu wengi hawajali wanaishije. Some people they don't care.